Hii ni dua yetu Bwana.
Unikumbuke
Ndio Bwana.
Baba, napowadhuru wengine, naomba unikumbuke, usinipite
Unapogusa wengine Yesu. Ndio Bwana. Hii ni dua yetu kwako Yesu. Katika wiki hii nyingine Bwana.
Yesu. Napowadhuru wengine, naomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke ewe Yesu, unikumbuke Bwana, unikumbuke, unikumbuke ewe Yesu, unikumbuke Bwana, usinipite, usinipite ewe Yesu, unikumbuke, oh, unikumbuke, unikumbuke ewe Yesu, unikumbuke. Oh, mnyonge mimi, dhaifu mimi,
Unikumbuke,
Bwana utukumbuke jioni ya leo.
utukumbuke,
Oh, unikumbuke Bwana, unikumbuke
utukumbuke, unikumbuke,
ewe Yesu,
Yesu naomba unikumbuke, usinipite,
unikumbuke Yesu, usinipite, usinipite, oh, unikumbuke, unikumbuke.
usinipite, Yesu naomba unikumbuke. Mungu wetu na Baba yetu ulio mbinguni, hii ni kiu yetu na dua kutoka ndani ya vilindi vya mioyo yetu ya kwamba utukumbuke. Unapopita na kuwagusa wengine, tunaomba utukumbuke na sisi e Bwana. Unapopita katika familia nyingine, tunaomba upite na kwenye familia zetu e Bwana. Unapopita kwenye biashara za watu wengine wakubwa, upite na kwenye biashara zetu sisi tulio wadogo. Unapopita kwa wajasiriamali wengine, upite na kwetu e Bwana. Unapopita kwa watoto wengine, wapite na watoto wa kwetu e Bwana. Unapopita kwa watumishi wengine, upite na kwetu e Bwana. Unapopita kwenye madhabahu nyingine, unapookoa na kukomboa na kufungua, upite na kwetu e Bwana. Mungu ninakuomba, unapopita kwa mama wengine, upite na kwa mama huyu e Bwana. Unapopita kwa baba wengine, upite na kwa baba huyu e Bwana. Unapopita kwa vijana wengine, upite na kwa vijana wa Boko na Tanzania e Bwana. Unapopita kwa wahudumu wengine e Bwana, upite na kwetu e Bwana. Unapopita kwa wanakwaya wengine e Bwana, upite na kwa wanakwaya wetu e Bwana. Unapopita kwa wachungaji wengine e Bwana, upite na kwa mchungaji wetu e Bwana. Unapopita kwa wainjilisti wengine waliopewa neema, upite na kwa wainjilisti wetu e Bwana. Unapopita kwa wazee wa kanisa wengine, upite na kwetu e Bwana. Unapopita kwa kina dada wengine, upite na kwa kina dada hawa e Bwana. Unapopita kwa vijana wa kiume wengine, upite na kwa vijana hawa wa Boko e Bwana. Unapopita kwa wafanyakazi wengine e Bwana, pita na kwa wafanyakazi hawa walioko katika madhabahu ya Boko e Bwana. Baba ninakuomba hiyo neema yako e Bwana iwe pamoja nasi tena katika wiki hii nyingine ambayo umetupa. Utufungulie milango ya baraka e Bwana, utukumbuke Bwana, usitupite mfalme wa falme tulio wanyonge na dhaifu e Bwana, ukatembee pamoja nasi e Bwana. Tunakupenda Bwana kwa sababu ulitangulia kutupenda kwanza. Tunazipenda shuhuda zako, tunalipenda jina lako e Bwana. Oh, shuka na nguvu zako e Bwana, ukatuhudumie tena katika wiki hii Bwana. Neno lako hatujalizoea e Bwana, madhabahu yako hatujawahi kuizoea e Bwana. Tumekujia tena kwa watu wapya e Bwana ambao hatujawahi kufika kwenye madhabahu yako e Bwana, maana fadhili zako ni mpya kila siku na neno lako ni jipya kila siku. Oh, na uponyaji wako ni mpya kila siku Baba, na mafunuo yako ni mapya kila siku. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunawaombea na wale walioko njiani sehemu mbalimbali, walioko nje ya mipaka ya Tanzania Baba, waguse pale walipo kupitia neno lako. Madhabahu hii Bwana iliyobeba baraka za dunia nzima ikabebe baraka kwa ajili yao Baba. Tunawaombea na wale walioko hospitalini, wanaoumwa magonjwa mbalimbali, waliolazwa kwa siku nyingi Bwana Mungu, tunaomba neema yako iwe juu yao. Wale walioandikiwa hati ya mauti Bwana, nimekuja kutangaza ya kwamba hiyo ugonjwa sio wa mauti Bwana, na huo ugonjwa hautamuua Bwana. Ondoa hofu na wasiwasi ndani yake Bwana. Wewe uponyaye magonjwa ya watu, ukaponye na kansa hiyo, ukaponye na figo hizo, ukaponye na moyo huo, ukaponye na sukari hiyo, ukaponye Bwana, ukashuke juu yao, ukawaonekanie Bwana wale walio na hasara kwenye biashara zao, kwenye makampuni yao, achilia neema yako juu yao, achilia kibali chako juu yao. Wale wafanya biashara walio kwenye masoko makubwa, wanaopambana na upinzani kwenye ulimwengu wa roho, Baba ukaonekane juu yao, ukaonekane juu yao, ukakutane nawe Bwana, ukawasaidie mfalme wa falme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu uwe pamoja nasi tena siku ya leo, na utukufu na heshima tunakurudishia wewe peke yako. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Ongeza tena makofi mengi ya shangwe kwa Bwana. Unaweza kufanya zaidi kwa ajili ya Bwana, mpigie tena makofi mengi. Ninakuomba ukae katika uwepo wa Bwana, kaa katika uwepo wa Bwana. Praise team, Mungu awabariki sana, kazi yenu ni njema. Nisikie makofi mengi kwa ajili ya watumishi hao wa Bwana ambao Mungu amewapaka mafuta kwa ajili ya huduma hii njema, na sisi tunawaombea Mungu aendelee kukutana na haja za mioyo yenu na aendelee kuwabariki na kuwafunika na damu yake ya thamani. Wapendwa watu wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusalimiane kwa kupungiana mikono namna hii, alafu tumpigie Yesu makofi mengi ya shangwe. Ninafurahi sana kuwaona wiki nyingine tena mkiwa mnaendelea vizuri na afya njema. Ninajua maombi yetu ya Ijumaa yameleta afya kwenye mioyo yetu na kwenye akili zetu. Mpigie Yesu makofi kama ulihisi baraka za Mungu kwenye maisha ya kwako. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi, mchungaji baba yetu Lusekelo. Mungu ambariki sana. Tunajua ana majukumu mengi ambayo anatumika nayo, lakini anatufuatilia, yuko pamoja nasi. Aliniambia, mwalimu, hizi wiki tatu na mimi sitaki kukosa hata kipindi kimoja. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wake. Mungu ambariki sana. Tunaendelea kumwombea wainjilisti wote wa usharika wa Boko, Mungu awabariki sana. Lakini pia wazee wa kanisa pamoja na baraza la wazee lote, Mungu aendelee kuwabariki sana. Vikundi vyote vya kwaya mbarikiwe sana. Lakini wewe mmoja mmoja uliyepata nafasi ya kufika siku ya leo, Mungu akubariki sana. Ninaomba ufungue kitabu cha Wakorintho 16:9. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 10, mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza 16:9. Biblia inasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Mlango mkubwa umefunguka, lakini kwenye huo mlango kuna watu wamesimama kwa ajili ya kunipinga. Mlango mkubwa wa neema, wa fursa, wa baraka, wa mafanikio umefunguliwa, lakini wako watu wengi wanipingao. Ayubu 15:21. Ayubu 15:21. Kitabu cha Ayubu 15:21. Biblia inasema hivi: sauti za utisho zi masikioni mwake, katika kufanikiwa kwake mtekaji nyara atamjia juu yake. Sauti za utisho ziko kwenye masikio yake, katika kufanikiwa kwake mtekaji nyara atamjia juu yake. Katika siku ya kufanikiwa kwake, sio siku anayoanza kujitafuta, siku ya kufanikiwa kwake, anapoanza kufanikiwa, mtekaji nyara atamjia kwa upesi. Hajaja bado, lakini mtekaji nyara anasubiri siku ya kufanikiwa kwa huyu mtu ili amjie kwa upesi. Mika 7:5-6. Kitabu cha Mika sura ile ya 7 mstari wa 5 na ule wa 6. Biblia inasema hivi: msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Mstari wa 6, Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mama yake, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyaaye. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake yeye mwenyewe. Kwa maana mwana humwaibisha babaye. Mtoto wa kiume huwa anabeba aibu ya baba yake, lakini binti huwa anashindana na mama yake, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyaaye. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Zaburi ya 55 12 mpaka 14. Zaburi ya 55 12 mpaka 14. Biblia inasema hivi: kwa maana aliyenitukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe, mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Mstari mwingine, tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Nilikuwa ninakuomba ushauri, lakini hata kwenye semina tulikuwa tunaongozana kwenda pamoja kanisani. Zaburi 30 10 11. Zaburi 30 31. Zaburi ya 31 mstari wa 10 na wa 11. Anasema hivi: kwa maana maisha yangu yamekoma kwa huzuni, na miaka yangu kwa kuugua. Nguvu zangu zinatetemeka kwa uovu wangu, na mifupa yangu imekauka, na mifupa yangu imekauka. Kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa laumu, naam, hasa kwa jirani zangu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu. Walioniona njiani walinikimbia. Mathayo 10:36. Mathayo 10:36. Biblia inasema hivi, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kitabu cha mwisho, Zaburi ya 42:10. Zaburi ya 42:10. Biblia inasema hivi, watesi wangu hunitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Watesi wangu hunitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu unayemtumikia? Yuko wapi Mungu unayemuomba na unayemwabudu? Funika macho niombe. Baba, saa imefika, ukubali kulituma neno lako lisikurudie bure, bali liyatimize makusudi na mapenzi yako. Na ikawe kama mvua ishukavyo toka mbinguni hata ardhini, isivyokurudia bure, hata imechipusha mimea, vivyo hivyo neno lako lisikurudie bure, mpaka limetimiza makusudi na mapenzi yako katika maisha yetu. Ninaomba Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, akaseme nasi kwa lugha nyepesi tutakayomwelewa. Bariki mama huyu, baba huyu, kijana huyu wa kike na wa kiume na mtoto huyu, na neno lako hili likawe ngao na kigao kwenye maisha yetu, na likatuinue pale ambapo mioyo yetu imeinama, katika jina la Yesu, amen. Wapendwa watu wa Mungu, somo letu la baraka linasema umuhimu wa maombi ya ukombozi wa fikra ili kufikia malengo yako katika maisha. Somo letu ni lile lile, halijabadilika. Nilikwambia hata ningepewa miezi miwili pengine nisingeweza kumaliza namna ya mapana na marefu ya somo hili lilivyo. Umuhimu wa maombi ya ukombozi wa fikra ili kufikia malengo yako katika maisha. Tuna swali moja tunalojiuliza, kwa nini maisha yangu hayabadiliki? Kwa nini maisha yangu hayabadiliki? Na tangu siku ile ya kwanza tulianza kuangalia moja kati ya sababu zinazofanya maisha ya mtu yasibadilike. Moja tukasema ni aina ya akili ulionayo. Sababu ya pili tukasema ni aina ya moyo ulionayo.
Sababu ya tatu nikasema ni aina ya damu ya familia uliyoipokea inaweza ikaamua wewe ubadilike au usibadilike. Na wiki nzima iliyopita tulikuwa tunashughulika na kifungo cha damu na tumemwona Mungu sana akitupigania. Leo tunaendelea na sababu ya nne. Sababu ya nne inayofanya maisha ya mtu yasibadilike ni hii: shughulikia roho ya upinzani iliyosimama kwenye malango yako saa ya kufanikiwa. Shughulikia roho ya upinzani inayosimama kwenye malango yako saa ya kufanikiwa. Shughulikia roho ya upinzani iliyosimama kwenye malango yako saa ya kufanikiwa. Shughulikia roho ya upinzani iliyosimama kwenye malango yako saa ya kufanikiwa. Lakini kwenye mabano andika adui wa nyumbani. Kwenye mabano andika adui wa nyumbani. Wapendwa watu wa Mungu, tunapoendelea na somo hili la baraka katika wiki hii na katika siku hii ya jioni ya leo, Mungu anakusudia kusema nasi juu ya kipengele hiki ambacho anatamani mtu mmoja kwenye ibada hii aweze kuvuka, kwa sababu ya changamoto nyingi ambazo tumekuwa tukikutana nazo katika maisha na katika safari yetu ya kutafuta kufanikiwa au mafanikio katika ulimwengu huu tulionao. Tukumbuke moja kati ya kitu ambacho Mungu alimwambia mwanadamu anapombariki tangu mwanzo, alimwambia nenda ukazae na kuongezeka, nenda ukamiliki na kutawala. Manake Mungu aliachilia baraka au mbaraka wa mafanikio kwenye maisha ya mwanadamu. Na Mungu alipoachilia huo mbaraka wa mafanikio kwenye maisha ya mwanadamu, hakuchagua umezaliwa kwenye familia gani, hakuchagua kwamba wazazi wako walikuwa wacha Mungu au sio wacha Mungu. Lakini kila mtu anapozaliwa hii baraka inakuwa kwenye mikono yake. Na ndio maana wataalam au wakunga, kwa nikifuatilia na kuwauliza baadhi ya wakunga madaktari, wanaambia mtumishi, swala la kuzaa ni swala la kiroho na swala la baraka ni swala la kiroho, kwa sababu hakuna mtoto anazaliwaga amefanya hivi vidole, hayupo. Nipungie mkono namna hii. Kila mtoto anapozaliwa huwa anakuwa amekunja vimikono vyake namna hii, anashikilia zile baraka ambazo Mungu anakuwa ameziachilia kwenye maisha ya kwake. Utagundua jambo moja ambalo ulimwengu wa giza huwa unalifanya. Mtoto akishazaliwa, ndio maana huwa wanasema mama akishajifungua anatakiwa akae siku 40 asionane na watu wengine, akae siku zile 40 kwa ajili ya kuendelea kuatamia zile baraka za yule mtoto aliyezaliwa. Ile ni kiroho, sio kimila, ni kiroho. Anatakiwa kukaa siku 40 asionane na watu wengine, akae na watu wa seko ya familia yake tu, kwa sababu kuna macho ya watu wakishamuona mtoto huwa mtoto anaanza kudhoofika saa hiyo hiyo. Lakini kitu cha pili ambacho adui huwa anakifanya, na nimekuwa nikikutana nacho sana katika huduma yangu ya kuomba na watu mbalimbali, watoto wengi sana au watu wengi sana ambao wana struggle sana kwenye haya maisha, baraka zao zilichukuliwa zile siku 40 za kwanza walipozaliwa. Unakuta unamuombea kijana alafu mapepo yanalipuka, anasema huyu mtoto baraka zake tulizichukua tangu siku anazaliwa. Unamwambia mlizichukuaje? Anasema mimi ni bibi yake au shangazi yake au babu yake. Anasema nilipokwenda kumwangalia nilimfungua mikono yake, alafu nikamgusa ule mkono uliokuwa na baraka. Unajua, tunaamini mtoto mdogo anayezaliwa hana dhambi, hana mawaa yoyote. Kwa hiyo ana ile originality ya uumbaji kutoka kwa Mungu mwenyewe, kabla dunia haijamuharibu, kabla kitu chochote hakijamuharibu. Watu wa ulimwengu wa giza huwa wanajipanga sana kwa ajili ya kuhakikisha wanachukua nyota ya huyo mtu. Watoto wa kiume wanachukuliwa nyota ya baraka za kiuzalishaji na mafanikio. Watoto wa kike wanachukuliwaga nyota ya kuoa na kuolewa, ya uzao. Nipungie mkono namna hii.
Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti. Yawezekana kesho na kesho kutwa hapo mbele nitakufundisha juu ya baraka ambazo zimejificha kwa mzaliwa wa kwanza ambazo shetani huwa anaziwinda tangu siku ya kwanza. Na mtoto yoyote yule wa kwanza anayezaliwa kwenye familia, adui huwa anaweka target yake kwa sababu ndiye aliyebeba baraka zako. Bwana asifiwe sana. Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo adui huwa anashughulika na hawa watu, hashughuliki nao kama watu wa kawaida, anashughulika nao kama watu ambao wamebeba kitu kikubwa sana. That's why utagundua kwamba maisha ya mzaliwa wa kwanza sio mepesi, hata akizaliwa kwenye familia yenye uwezo mkubwa kiasi gani. Kama shetani hatatumia huo uwezo wa familia kumharibu, atatumia popularity ya watu wanaomzunguka kuharibu neema aliyoibeba. Na ndio maana unakutana nao wengi, sio kwamba nyumbani wana maisha mabaya, no, wamefanikiwa, lakini yale mafanikio badala ya kuchagiza wao kufanikiwa yanawaharibu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kristo asifiwe sana. Kwenye kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza 16:9 anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wananipinga. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Alafu anasema cheki, wako wengi wanaonipinga. Saa ngapi mlango wake wa kufaa umefunguliwa? Ni saa anazaliwaga anakuja hapa duniani, huwa anafunguliwa, kila mtu anafunguliwa mlango. Okay, ngoja nikwambie jambo hili. Bila kufunguliwa mlango wewe usingetokea hapa duniani. Na kitabibu, akina mama wakienda kujifungua, huwa madaktari wanawaambia njia yako haitoshi, bado haijatosha mtoto kupita. Na ikiwezekana huwa wanatengeneza alternative way au mlango mwingine wa kutokea ambao anatakiwa afanyiwe siza ili mtoto aweze kutoka. Anafunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini cheki huku nje, anasema wako wengi wanipingao. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema hivi, palionekana mwanamke aliyekuwa na mimba, aliyekuwa karibu na kuzaa, lakini joka lilikuwa limefungua kinywa chake ili limmeze yule mtoto aliyekuwa anataka kuzaliwa. Cheki, kwa nini joka lisile mtoto akiwa tumboni? Kwa nini limngoje saa anazaliwa? Kwa sababu saa anazaliwa ndio anakuja kuachia impact kwenye huu ulimwengu. Kwa shetani anachokionaga mwanzo huwa haonagi mtoto, anaona hatima ya yule mtoto aliyeibeba. Na ndio maana utagundua kwa nini Farao alihangaika sana na watoto wadogo waliokuwa wanazaliwa. Akasema, naomba waueni watoto wote wa kiume wanaozaliwa, alafu wa kike waacheni. Kwa nini Farao yeye ana miaka mingi? Kwa nini ni mfalme wa nchi ya Misri? Kwa nini apambane na mtoto mdogo ambaye hata kuongea bado hajaweza? No, Farao kwenye ulimwengu wa roho alikuwa anaona watoto wanaokuja kuzaliwa watakuja kuwa msaada kwenye taifa la Israeli baadaye, halafu wataondoka kwenye nchi yao, wataacha wao wakiwa watumwa, alafu wao wakaondoka peke yao. Ndio maana anasema hivi, watu watendee kwa akili wasije wakaongezeka wakawa taifa kubwa, baadaye wakaja kutusumbua. Cheki hata Herode, saa Yesu amezaliwa akaambiwa kuna mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Ni katoto kadogo kana siku moja, nyota ndiyo kwanza imeonekana. Mamajusi wamemwambia, Farao anasema nendeni kanitafutieni habari za huyo mtoto. Mamajusi wanaenda wanamwambia, aise, huyu ni mtoto mkuu sana, inawezekana amekuja kuwa mfalme wa Wayahudi. Herode anasema kwa hiyo amekuja kushindana na mimi, ninaomba kuanzia watoto wenye miaka 2 kushuka chini wote waueni. Anapambana na nini? Anapambana na mlango wa kufaa sana uliofunguliwa. Kwenye maisha tunayoishi kuna watu ambao wana roho ya Farao, wana roho ya Herode, ambao kila kitu kinapozaliwa huwa wanatega masikio kusikia kimezaliwa saa ngapi na nani amekizaa hicho kitu, halafu wanapima impact yake ya miaka 10, ndio wanaanza kupiga vita hapa leo. Kwa hiyo kama unapigwa vita leo, ujue adui hapigi vita ulicho nacho, anapiga vita kile kilicho mbele ya maisha ya kwako.
Jifunze kujiombea vizuri. Jifunze kujiombea kimkakati. Usiombe kana kwamba unaiombea leo yako, omba kana kwamba unaombea miaka 10 ijayo, kwa sababu kinachoonekana kwenye ulimwengu wa roho miaka ijayo ni kikubwa sana kuliko hicho ambacho ulicho nacho sasa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amefunguliwa mlango mkubwa, sio mdogo, mlango mkubwa. Alafu anasema ni wenye kufaa sana, wenye kufaa sana. Manake nikitoboa kwenye huo mlango, maisha yangu yote lazima yabadilike. Lakini nasema pale mlangoni ulipofunguliwa wako watu wengi sana wanaonipinga. Wiki hii na leo tunaanza kushughulikia kila adui aliyekaa katika milango yetu ambayo tumefunguliwa, na kila adui aliyekaa kwenye milango ya watoto wetu hatafanikiwa kuwaharibu katika jina la Yesu. Nasema hiyo milango kuanzia leo tutaweka mngojezi, tutaweka malaika maserufi na makerubi wenye upanga ambao watalinda hayo malango yetu. Pigia Yesu vigelegele vya shangwe. Halafu cheki Ayubu anasemaje? Anasema sauti za utisho ziko masikioni mwake. Sauti za kutisha zinasogea kwenye masikio yake. Alafu anasema saa ya kufanikiwa kwake mtekaji nyara atamjia kwa haraka. Kwa nini mtekaji nyara asije saa huyu mtoto anaanza kujitafuta kwenye maisha? Kwa nini mtekaji nyara asije saa unaweka mipango mikubwa kwenye maisha yako? Mtekaji nyara hata kuja saa unaweka mipango, anasubiri kuona kile kitu kinakaribia kufanikiwa. That's why utagundua miongoni mwa vitu vinavyotutesa, saa ya kufanikiwa ndiyo saa ambayo mabaya mengi huwa yanatokea kwenye maisha ya kwetu. Kuna familia ambayo wanapokaribia kufanikiwa ndo wanauguaga, wanakuwa vichaa. Na rafiki zangu pale Iringa, majirani zetu kule nilikozaliwa, watoto wanasomaga, wakifika tu wamemaliza vyuo vikuu, siku ya mahafali ya graduation mtoto lazima augue kichaa. Siku ya kufanikiwa unakuta kuna kitu kinatokea. Hata unakuta familia wamejipanga, watoto wanne watano, wote akili zao zimeshachezewa tayari. Angalia, hawachezewi akili wakiwa darasa la 7. Form 4 wanawaacha, form 6 wanawaacha. Saa chuo wamefanya vizuri na wanafanikiwa kwenda kwenye ngazi nyingine, ndio saa mtekaji nyara anawajia kwa upesi. Mlango mkubwa wenye mafanikio umefunguliwa, lakini wampingao wanamjia kwa haraka. Okay, nikupe mfano mmoja. Fuatilia kwenye haya maisha tulionayo. Fuatilia matio wote Tanzania wani wote uliowahi kuwasikia hapa Tanzania, wote wote, fuatilia maisha yao leo wakoje. Unajua kwa nini? Kwa sababu wale watoto wamepewa neema kubwa sana na Mungu ya uwezo wa kiakili. Alafu cheki, wakifaulu Tanzania nzima inawaandika kwenye magazeti, alafu mpaka wachawi wananunua hilo gazeti. Nipungie mkono. Alafu cheki wanaomaliza shule ni wanafunzi wangapi? Unakuta 800,000, 900,000. Alafu mwanao ndio amekuwa Tanzania 1. Cheki wanaandikaga wa kwanza mpaka wa 10 waliofaulu vizuri. Cheki maisha ya Tanzania 1 wengi. Wasipokuwa na Mungu hiyo familia, wengi huwa hawatoboi. Nikupe tu mfano mimi wa rafiki yangu mmoja anaitwa Elias Kihombo. Nenda kasome, ni Tanzania 1 wa 2006 akitokea Tosamaganga. Kasome, ukienda kwenye mitandao nenda kasome. Ni mwanafunzi alikuwa very bright, akafaulu masomo ya sayansi. Form 6 akachaguliwa chuo kimoja hapa Dar es Salaam. Akaja masomo ya sayansi. Kampuni moja ya mtandao wa simu akasema, kwa kweli kwa ufaulu wa huyu kijana tunamtaka sisi, tutaanza kumsomesha kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa mwisho. Wakamchukua, wakamsomesha. Akiwa mwaka wa pili chuoni, Elias alikuwa anabishana na lecturer wake, anamwambia lecturer, mimi nikitunga mtihani wewe huwezi kutoboa. Moyo wa kiburi umeinuka, vita ikaanza baina ya mwanafunzi na wakufunzi wake. Baadaye Eliasi alikuwa ni master, anafundisha tuishieni Dar es Salaam nzima, wafuatilie wanafunzi wa miaka hiyo watakwambia. Akiwa hapo Mwenge anafundisha masomo ya sayansi, hesabu moja anaisovu kwa njia 10 tofauti na jibu linakuja moja. Anakwambia mnaogopa hesabu, mimi naogopa history na civics, sio hesabu. Mwaka wa pili akiwa chuo aliamua kuacha chuo. Baada ya miaka michache, kwa sababu alikuwa maarufu sana huko Mwembe Chai, Mwembe Yanga huko Temeke, ni alikuwa anapiga raundi, akaona kusoma kwa nini? Nishaanza kukamata pesa. Kijana mdogo akanunua gari akaona ameshamaliza maisha. Cheki, maisha yakamnyongea mahali fulani. 2010 aliondoka, hayupo. Nataka ukafuatilia, ukitoka hapa fuatilia Tanzania One, wengi wengi maisha yao yameharibika. Kwa nini? Kwa sababu huwa tunawasifia bila kuwaombea. Ukiona mwanao amefaulu vizuri, amerudi nyumbani, nenda kapige magoti madhabahuni kwa Bwana. Nakwambia leo, ukiona mwanao anakuja nyumbani amefaulu vizuri, kimbia kanisani, nenda kamwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtoto, mlinde dhidi ya hila za adui shetani. La sivyo ujue upo kwenye vita ya wewe na shetani, mnanyang'anyana huyo mtoto. Shetani anamtaka na Mungu anamtaka. Shetani anamtaka, wewe unamtaka. Aliye na nguvu ndio huwa anashinda hapo. Alafu cheki sasa, nguvu zako ziko wapi? Wazazi wanategemea mtoto anamaliza chuo arudi atusaidie. Kampuni imeenda mpaka imeongea na wazazi kwamba aise, tumempenda sana mtoto wetu, hongera sana, tutamwajiri. Akimaliza tu chuo ajira yake iko mikononi mwetu tayari, hatahangaika. Shetani anasema okay, mmeshamtangazia na ajira, mmeshamfungulia mlango mkubwa wenye kufaa sana. Sasa namwandalia watu watakaokaa kwenye malango yake. Cheki, moja kati ya silaha ambayo shetani anaitumia ni kiburi. Yaani ukiona unaanza kufanikiwa halafu ukaona roho ya kiburi inasimama, jua kuanguka kumekaribia. Biblia inasema maana kiburi hutangulia anguko. Alafu Mungu anasemaje? Mimi nawainua wanyenyekevu, alafu wenye kiburi. Cheki saa ambayo Mungu anataka kukupa mafanikio. Cheki saa umeanza kusolo vizuri kwenye praise. Angalia sana kiburi kisije kikainuka ukasema kwenye ibada ya leo siendi, wataimba vibaya, alafu unatuangalia YouTube. Kwenye kwaya mimi siendi, nitaona watakavyoimba imba kwenye hiyo reformation. Cheki, kwa sababu una ile sauti ya ndio unasema hauji. Bwana asifiwe, Kristo asifiwe. Cheki saa ambayo unaanza kupata neema pale kazini, usije ukaanza kubishana na kiongozi wako mpendwa. Upo kwenye kikao, mpo kwenye kikao cha muhimu, unanyosha mkono, unasema unajua bosi, pale jana ulikosea. Nipungie namna hii. Usilete akili zako hata kama ni nyingi mbele ya bosi, tafuta namna ya kumsaidia. Usimpinge mbele ya watu, utaanguka na hakuna atakaye kuinua. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anaelewa? Mlango mkubwa wa kufanikiwa ukishafunguliwa, hata mlango wa ndoa ukishafunguliwa mkubwa sana, cheki wanaokupinga watakuwa ni wengi sana. Unajua Mungu amenibariki sana, amenisaidia sana, yaani huu mwaka kabla haujaisha nitaolewa. Alafu naomba, wanakuambia mchumba wako yuko wapi? Unasali, unajua anasali pale Boko, anaimba kwenye kwaya ya uinjilisti. Anasema okay. Anaitwa nani? Unawambia kwa kweli Mungu amenibariki, anaitwa fulani. Wanakuambia mpendwa, tunakuombea. Wakienda nyumbani wanageuka waganga wa kienyeji. Kesho unashangaa umekula block. Message ya good morning unajibiwa jioni, good evening. Nini? Mlango mkubwa wenye kufaa sana, lakini wakupingao wako ni wengi. Alafu watakao kupinga usifikiri watatoka mbali, ni watu wa karibu yako. Kwa nini? Hii ni falsafa pana sana.
Mtu asiyekujua hawezi akakupinga. Nipungie mkono namna hii. Mtu ambaye hakujui, yani mama nisikilize, mimi siwezi kutoka Madale nije nikupige vita we na sikujui, kwa sababu hata jina lako silijui. By the way, nikiuliza nasema tu mama anayevaaga mawani anakaa kiti cha mbele upande wa hivi. Lakini anayemjua huyu mama akienda mahali kumwapiza, anataja jina lake mpaka la ukoo, mpaka shule ya msingi uliposoma, mpaka kazi unayofanya. Alafu cheki kesho asubuhi ukiamka, alafu anakuambia ndugu, Bwana asifiwe, umeamkaje? Wewe unamwambia kwa kweli leo usiku nilikuwa na mapambano. Anasema yes, nimempata. Ndio maana yule mama Mshunami alipofiwa na mtoto, alipoenda kwa Gehazi alimuuliza, hujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo? Alisema hatujambo, hatuna changamoto yoyote. Jifunze mzee Mshiu, watu wakikuuliza wa familia yako unaendeleaje, waambie si jambo. Hata kama umefilisika, waambie si jambo, Mungu ni mwema kuliko jana. Kinachotuponza tunaelezeaga sana shida zetu, alafu tunampa adui nafasi. Anajua kumbe ule mtego niliyomtegea jana umemnasa. Kwa anaenda kuongeza dawa alipoishia jana. Lakini ukimwambia si jambo, anasema manake dawa niliyomwekea haijafanya kazi. Anarudi kwa mganga na mwisho anaenda kugombana na mganga kwamba dawa uliyonipa haijafanya kazi, naondoka. Vita yako inaanza kuisha taratibu. Jifunze kuambia watu si jambo, hata kama unapitia mahali pagumu, jifunze kusema si jambo. Watu wakikuuliza unaendeleaje, waambie Mungu ni mwema kuliko jana, ananipenda kuliko jana. Waambie watu ukuu wa Mungu wako, usiwaambie watu matatizo ulionayo. Waeleze ukubwa wa Mungu unayemtumikia. Mwambie ndugu, vipi uliniambia jana unaumwa? Mwambie kwa kweli nimeponywa na Yesu. Mungu ameniponya kabisa. Unanionaje? Si jambo, naendelea vizuri. Umepona kweli? Unaambia mbona unaliuza mara nyingi? Anasema nilikuwa nakuuliza tu ujue kuna ngoma ilikuwa imejiandaa hapo. Yaani alishakuwa ameweka mpaka hela ya lambilambi ya kutoa kwenye msiba wako. Ashindwe katika jina la Yesu. Mama amenisaidia. Hebu sema ashindwe kwa jina la Yesu. Watu wamejiandaa kwa ajili ya kamati ya maziko yako. Kwani hujawahi kusoma ile story ya mama wa Naini? Mama wa Naini amefiwa na mtoto wake wa kiume wa kwanza. Kamati ya mazishi imeshajiandaa na kaburi limeshachimbwa. Wako kwenye lango kubwa, wapo kwenye mlango mkubwa. Yesu anatokea, anasema mama umebeba nini? Anasema ni mwanangu wa pekee amekufa. Yesu anasema shusha jeneza. Anashusha, anasema kijana inuka. Kamati ya mazishi habari ikaishia hapo hapo. Wasoma matangazo ya makaburini habari yao ikaishia hapo hapo. Ninaomba Bwana agairishe kila mauti kwenye maisha ya kwako. Pigie Yesu vigelegele vya shangwe. Waliojiandaa kuzika biashara yako wakutane na wewe, unageuza msafara na kurudi nyumbani. Pigie Yesu vigelegele vya shangwe, haleluya. Waliokuwa wamejiandaa kwamba watoto wako wataangamia, ninaomba wakutane na wewe ukirudi na watoto wako umewashika namna hiyo, unawaambia wamefufuka. Pigie Yesu vigelegele vya shangwe, haleluya. Wamejiandaa, wamesema 2026 lazima tuzike biashara yake. Hilo lango la Naini, nakwambia Yesu asimame langoni. Yesu asimame langoni kwenye afya yako, Yesu atasimama langoni. Kwenye elimu ya watoto wako Yesu atasimama langoni. Kwenye kazi, kazini kwako Yesu atasimama langoni. Kwenye biashara yako, kwenye lile genge lenye mtaji wa 3,000, Yesu asimame mlangoni, alafu kila mauti aibatilishe katika jina la Yesu. Nasema kwenye hii madhabahu ya kwamba Yesu anabatilisha kila mauti langoni. Hujawahi kujua theolojia ya mlango wewe? Wakoma walienda, Elisha alimwambia mfalme, akamwambia kesho majira kama haya unga mzuri utauzwa langoni, sio dukani. Unga mzuri utauzwa langoni mwa Samaria. Unajua kwa nini langoni? Kwa sababu ni mahali ambapo watu wengi wanapita kuingia na kutoka. Mungu akikufanikisha, ninakuomba akuweke langoni mahali pa watu wanapopita.
Mungu akikupa biashara akuweke langoni mahali watu wanapita na kutoka. Na ndio maana utagundua watu wafanya biashara wanategaga maduka yao langoni, barabarani, njiani. Asajifanye mjinga, nenda Fukayosi shamba kafungue frame, jenga mafremu 50 shamba kule, alafu peleka wafanya biashara wakafanya biashara kule. Nakwambia mtakemea mapepo Januari mpaka Disemba. Kumbe issue ni kuhamisha tu. Peleka biashara langoni. Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Ninataka malango yako yawe wazi daima. Biblia inasemaje? Na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana na usiku, ili Bwana akupitishie baraka. Ninayaamuru malango ya kaskazini, malango ya kusini, malango ya mashariki na magharibi, acha yawe wazi kwa ajili ya praise team. Mungu awabariki kwa viwango vya kujaa, kusukwasukwa na kumwagika. Asubuhi ukiamka mwambie Mungu, ninayasemesha malango ya kaskazini, ya mashariki, ya magharibi, ya kusini, yawe wazi kwa ajili yangu na watoto wangu na familia yangu. Alafu mwambie Mungu, kila adui aliyeko langoni ninamkanyaga kwa damu ya Yesu, ninamkanyaga kwa damu ya Yesu. Watu wengi hawajui. Tunakemea sana mapepo lakini tunashindwa kuombea malango. Alafu Biblia inasema inueni vichwa enyi. Hebu mwambie jirani yako wewe ni lango. Mwambie jirani yako tena wewe ni lango. Mwambie inua kichwa. Mwambie acha kufadhaika. Mwambie acha huzuni. Mwambie inua kichwa. Anaposema inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Manake kuna saa ya malango yanapigwa na adui mpaka yanainama. Saa imefika na wiki ni hii. Mungu atatuinua vichwa vyetu katika jina la Yesu. Nasema Mungu ainue malango ya vichwa vyako katika jina la Yesu. Malango ya mume wako yakainuliwe, malango ya mke wako, malango ya biashara na ya kazi yakainuliwe kwa damu ya Yesu. Inueni vichwa vyenu enyi malango, msiogope, inueni. Hata kama kuna maadui mbele, inueni vichwa enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Yesu mwenye nguvu, Bwana hodari, jemedari wa vita, ndiyo majina yake. Wanipingao wako wengi, wako wengi. Kwa nini? Lazima ujue jambo hili. Adui wa nyumbani ana nguvu sana na ni adui mbaya, kwa sababu anaweza kukufikia kwa urahisi mno kuliko adui wa mbali. Adui wa nyumbani, andika, itakusaidia. Adui wa nyumbani ni mbaya sana na ana nguvu sana, kwa sababu anaweza kukufikia kwa urahisi mno na anakujua vema. Chunga sana. Na Mungu akikupa watu kama marafiki zako, jifunze kuwaombea marafiki zako kiupekee sana, ili siku wasije kugeuka. Nipungie mkono namna hii. Mungu kama amekupa marafiki, haijalishi wako kiroho kiasi gani, hawezi kumzidi Petro. Jifunze kuwaombea kiupekee sana, ili wasije kukugeuka, kwa sababu saa isiyo na jina, hao watu wao wanaingia na tamaa, wanakugeuka. Hata kama uko naye kwenye vikoba, muombee sana. Uko naye kwenye kwaya, muombee sana. Uko naye kanisani, ni mpendwa, muombee sana kipekee. Alafu ngoja nikwambie hiki kitu kitakusaidia sana. Ukiona mahali kuna chuki na uadui, ujue wema na urafiki ulitangulia. Andika hii na kwenye status iweke kabisa leo. Ukiona chuki na uadui vipo mahali, ujue urafiki na wema vilitanguliaga hapo mahali. Uadui na chuki uwaga haviendagi mahali ambapo hakukuwa na wema na urafiki. Constant. Ukiona mahali kuna uadui na chuki, ujue wema na urafiki ulitangulia. Na ndio maana Waswahili wazuri walisema, adui yako wa leo ni rafiki mstaafu wa jana. Nipungie mkono.
Adui unayemuona leo kwenye maisha ya mtu ni rafiki mstaafu wa jana. Yaani walienda kwenye urafiki wakafika mwisho. Bwana tumeshindwana. Anageuka anakuwa adui saa hiyo hiyo. Ta mifano mingi tu nitakuonyesha kwenye Biblia, utaweza kujifunza. Ombea sana. Na nikupe jambo hili kabla sijaendelea. Unapoomba mafanikio kwenye maisha ya kwako, unapoomba Mungu akufungulie mlango wa mafanikio kwenye maisha ya kwako, ombea na wanafamilia wenzio nao wafanikiwe kwa kiasi, ili vita ipungue kwako. Nipungie mkono kama unanielewa. Nasema hivi, unapomwomba Mungu akubariki ufanikiwe, ombea na ndugu zako mliozaliwa pamoja wafanikiwe nao. Maana yake wasipofanikiwa watakuvuta mfanane na wao. Hiki ni kitu ambacho Wakristo wengi sana huwa tunakisahau. Ndio maana vita nyingi zinatokea kwa wale wa familia za kwetu kabisa. Kuta mtoto last born amefanikiwa, wale first born wanamvuta mdogo wao afanane na wao. Unapojiombea Mungu akubariki, akikubariki wewe peke yako, utaona kama familia imekuwa mzigo wako, utaanza kuwachukia. Imagine kwenye watoto labda 7 au 8, ni wewe peke yako unang'ang'ana na maombi, Mungu nifanikishe, nibariki, akakubariki kweli. Halafu wale 8 wote wanataka msaada kutoka kwako. Asubuhi mpaka jioni unapokea simu zao. Mwishowe utasema jamani, mnanionea. Halafu wataanza saa hiyo hiyo ukiwaambia tu hivyo, wanaanza kukupiga vita, halafu wanakuendea kwenye mizimu na miungu mingine, wanakurudisha chini. Kuomba sana Mungu nibariki mimi, lakini wabariki na wenzangu nao wapate sehemu ya baraka, ili likitokea jambo la kulitatua kwenye familia, simu zote zisiwe kwako. Kila mtu awe anapigiwa simu anasema kwa kweli hapo nitachangia kiasi fulani, unakuta mzigo ule unakuwa mwepesi kuubeba. Wapendwa, tumuelewe Mungu. Hata kama hawajaomba uwaombee, wewe waombee kwa ajili yako mwenyewe, ili usione kama umebeba burden kubwa ya watu wengi nyuma yako. Na waambieni hivi leo, kinachotusababisha watu wenzetu kwenye familia wanatupiga vita ni kutokana na ubinafsi tulio nao kwenye maombi. Tunajiombeaga tu sisi wenyewe badala ya kuwaombea na wao. Acha ubinafsi kwenye maombi. Acha ubinafsi kwenye maombi. Ombea na wengine. Yesu anamwambia Petro, ninakuimarisha wewe. Ukiimarika usibaki hivyo hivyo, usiwe star peke yako, wasaidie na wenzio. Manake usipowasaidia, wakiona umepewa neema kubwa watakuua. Yesu anafundisha hii kanuni nyepesi. Anamwambia Petro, nimekusaidia wewe, utakapoongoka uwaimarishe na ndugu zako hawa kina Yohana, kina Zebedayo, kina Yakobo, uwasaidie nao ili waweze kusimama kama wewe, ili nikitaka kuwatuma kwenye huduma wote muende kwa nguvu sawa sawa. Nataka niseme nini hapa? Nataka niseme hivi. Kuna aina tatu za maadui wanaotupinga. Aina tatu za maadui wanaotupinga. Aina tatu za maadui wanaotupinga. Kesho nitaanza kuingia ndani kidogo ya hili somo. Hakikisha unakuwepo, hakikisha unakuwepo. Adui wa kwanza wa kuyapinga maisha yako ni wewe mwenyewe. Adui wa kwanza wa kuyapinga maisha ya kwako ni wewe mwenyewe. Unawezekana kabisa wewe ukawa adui wa kwanza wa maisha yako. Angalia Yeremia 17:5-6. Yeremia 17 mstari ule wa 5 na wa 6. Biblia inasema hivi, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Ni wewe sasa, ni mwanadamu mwenyewe. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani. Fukara maana yake ni zaidi ya maskini. Ninakataa ufukara kwenye ibada hii katika jina la Yesu. Nasema ninakataa ufukara katika jina la Yesu. Na ninawaomba wote tumtegemee Mungu kwa umoja tulio nao. Wote tumaini letu liwe kwanza kwa Bwana, halafu wanadamu wafuate nyuma baada ya Mungu.
Alafu anasemaje? Anasema hivi, hataona yatakapotokea mema. Cheki. Saa mema yanapotokea, saa mlango wa mema unapotokea, unapofunguliwa, hataona huyo. Kwa nini? Kwa sababu anamtegemea mwanadamu ndo aweze kumsaidia. Alafu anasema hivi, amfanyaye, anasema bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Very sad. Huzuni kubwa sana sana. Atakuwa kama fukara nyikani. Inawezekana ufukara tulio nao si kwa sababu Mungu hataki kutubariki, bali kwa sababu tunawategemea wanadamu. Na hapa niseme, watu wanaotegemea madhabahu za giza, hii ndiyo adhabu ambayo wanayo. Yaani saa unaenda kuamini kwamba mganga atakusaidia kupata utajiri, ni saa unajiletea ufukara wa kutosha kwenye maisha ya kwako. Anasema hata saa ya mema, saa ya semina ya baraka itakapofika, hawataenda kupokea hayo mema. Kwa nini? Kwa sababu wamemtegemea mganga, imani yao ipo kwa mganga. Na mganga anawaambia usije ukaenda kwenye semina ya maombi ya kuombea uchumi wako. Mimi ndo nitakulindia uchumi wako. Anasema kwenye semina ya watu wanaoombea afya, wewe usiende. Afya yako si nimeshakwambia utapona. Usiende kanisani. Kiona watu mchungaji anasema njoo, wagonjwa wote njooni muombewe. Unakaa kule nyuma na unajua kabisa afya yako sio njema. Njoo mbele. Lakini kwa sababu umeshapewa limitation, unaambia mpendwa njoo tuombee biashara yako, kwa sababu inalindwa na waganga na hirizi, huwezi kusogea kwenye semina ya watu wanaoombea biashara zao. Hata kama unapita kwenye ukame kiasi gani, utashangaa mtu amekaa tu. Anasema hapana, hapana. Kwa nini? Mganga alishamwambia ukichanganya tu ibada umeisha. Ukiona ibada yoyote ina masharti, hiyo sio ibada ya kweli. Narudia tena. Ukiona mahali popote unaenda kwenye ibada pana masharti, hiyo sio ibada ya kweli. Nipungie mkono namna hii. Kuna watu kanisani, kwenye makanisa wanaosali wanaingia hivi kinyume nyume. Wapo hawapo? Kuna watu wakifika ibadani nje anatoa viatu, anaingia ibadani. Anaambia viatu vimebeba unajisi, vitoe. Na wana mstari wa kusimamia. Mungu alimwambia Musa hivyo viatu vivue. Ukiona mahali popote ibada ina masharti, sio mahali sahihi. Okay. Jambo la pili. Adui wa pili. Huyo ni wa kwanza. Utawaelezea vizuri kesho, utawaelewa. Adui wa pili ni marafiki, ndugu, jirani zako. Marafiki ulionao, ndugu ulionao, majirani ulionao, wanawezekana kabisa wakawa sababu ya maisha yako kutobadilika. Inawezekana kabisa hawa watu wa karibu. Daudi anasemaje kwenye hii Zaburi ya 55? Anasema kwa maana aliyenitukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu si anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe, mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana na wewe sana, tulipeana ushauri mtamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Manake rafiki wa karibu. Ndio hapo utaamini Biblia ilisema ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake yeye mwenyewe. Lakini anasema yupo rafiki ambaye huambatana na mtu kama ndugu. Yaani kuna yule mtu mmoja ambaye unapita mahali pagumu pagumu, watu wamekuacha wote, yeye anakujaga anakuambia ndugu, tuendelee mbele, Mungu atakusaidia. Huyo ndiye rafiki ambaye ninamhitaji kwenye maisha ya kwako, na ninakuombea Mungu akupe marafiki wa aina hiyo. Wengi sana, si ngumu kuwatambua kwa sababu wengi hawanaga uwezo tunaoutarajiaga. Hawa marafiki ambao wanatutiaga moyo wakati wa dhiki tunazopitia ni marafiki ambao ukiwatazama hivi kwa nje unaweza kusema huyu mtu hawezi kunisaidia chochote, lakini wanatuimarishaga kwa kututia moyo. Utashangaa nakwambia mama fulani, kwenye hili jaribu utapita, nitakuombea.
Kwenye hili jaribu utapita. Mungu ni mkubwa. Anamtanguliza Mungu, sio yeye kwamba nitakusaidia. Anasema Mungu wetu aliye mwaminifu tunayemtumikia atakusaidia, utavuka. Ninamwomba Mungu leo, hata kama hauna kutengenezea marafiki wa aina hiyo, pigie Yesu vigelegele vya shangwe, haleluya. Kama Mungu alivyomtafuta Simoni Mkirene, ambaye Yesu wanafunzi 12 wamemkimbia, Simoni Mkirene akasema njoo nikubebee msalaba. Biblia inasema alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, akabeba msalaba, akafika mahali akamwambia, kwa kweli nimekusaidia mpaka hapa baba, naomba safari hii uimalizie mwenyewe. Kama Yesu alibakiwa na huyo mmoja ambaye hakuwa kwenye msafara wake, alikuwa anajitokea shamba, Mungu akutumie huyo rafiki wa namna hiyo. Saa ya dhiki na shida yako, Mungu akuinulie huyo rafiki ambaye atakutia moyo, atakupeleka kwenye maombi ya jioni kanisani, mkaombe pamoja, halafu atakuwa anakutumia na meseji za kukutia moyo. Wakati vikoba wanasema kesho tunakuja kuharibu nyumba yako, yule rafiki anasema ndugu, tunaomba Bwana atakusaidia, utalipa hayo madeni yote yataisha. Huyo ndio mtu tunayemhitaji, sio marafiki wanafiki. Na mimi ninamuomba Mungu akuondolee marafiki wanafiki kwenye maisha yako, ambao mbele ya mlango mkubwa wa fursa unaokufaa wanakutajaga vibaya. Waondoke hata leo baada ya hii ibada, wafute na majina yao kwenye simu yako. Na ukiona baada ya maombi ya usiku wa leo watu wanaondoka kwenye maisha yao, using'ang'anie wabaki, waache waende. Waache nenda mwana kwenda. Kwa nini? Kwa sababu watakuzuia. Cheki, Mungu alimwambia Gideoni, Gideoni, hao watu 32,000 ulionao ni wengi, waambie wanaoogopa waondoke. Aise, kutoka 32,000 walibaki watu 300. Mia ngapi? 32,000 hivi. Mkutano gani uwanja wa taifa pale wanaweza wakawa wamejaa, alafu wanabaki watu 300. Yaani hata ili kanisa hawajai, ndio anaenda nao vitani. Lakini aliwapunguza Mungu kwenye maisha ya Gideoni. Kwa nini? Walikuwa wanaenda kumwaibisha huko vitani, manake wangemgeukia waanze kumpiga Gideoni mwenyewe. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mungu akusaidie sana watu ambao wanaweza wakafika mbele ya fursa zako wakasema, kwa kweli mzee Mshiu tunamfahamu, dada Florence tunamfahamu, anafanya kazi vizuri, ukapewa nafasi. Hao wachache ndio tunawahitaji, lakini sana tunao watu ambao wanatutaja kwa mabaya wakiwa mbele ya fursa za maisha yetu. Unamfahamu mtoto wa Mama John? Yule alimaliza chuo mwaka jana, tunataka kumwajiri, anasema unamweza yule, analala mpaka saa 4, kazini atakuwa anafika saa 8 mchana. Anasema basi kiumbe mzito huyo, amna. Unafahamu mtu anayeweza kupika maandazi vizuri? Tuna mkutano wa watu 1000, tunaomba mtu anayetoka usharika wa Boko atusaidie kupika. Tunamfahamu dada fulani anasali pale Boko, anapika maandazi mazuri. Anasema hey, ungejua jana nimenunua maandazi yake nimekuta unywele kwenye andazi. Unapata hiyo tenda wewe? Unapata? Tuna idadi ya watu wengi ambao wakiwa mbele ya fursa zetu wanatutaja vibaya sana kuliko kututaja vizuri. Na hao ni watu wabaya sana, kwa sababu wamejivika ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Wanachozungumza nje sicho kilicho ndani ya mioyo yao. Wanachotuambia tukiwa mbele ya macho yao sicho wanachotuwazia kwa ndani. Ndani wanasema yani huyu mtu hata asingekuwepo leo sawa tu. Una fulani mfanyakazi fulani tunataka tumpandishe nafasi, anasema mtamweza. Ana kisirani cha paka. Watu wametoka huko na mkutano, wamebeba jina lako, wanasema jamani tunataka huyu. Unajua huwezi kutajwa popote mpaka jina lako limepitishwa. Si unajua hilo? Huwezi kuteuliwa popote mpaka jina lako limetajwa. Usione tu sijui mkuu wa wilaya anateuliwa, usifikirie wanaamkaga tu na kuteua kwamba mzee Mshiu atakuwa mkuu wa mkoa. Ni procedure ya miezi 6 7 nyuma imepita. Wanasema jamani, jina la mtu fulani tunafikiri anatufaa mahali fulani kule Moshi, tunataka tumpeleke. Wanasema okay. Watu wanatumwa kijijini kwa mzee Mshiu alikozaliwa, wanaenda kupeleleza alisoma shule gani, mwalimu wake alikuwa nani, alikuwa na tabia gani shule ya msingi, sekondari alikuwaje, mwalimu wake alikuwa nani, kwenye daftari la mahudhurio shuleni alikuwaje. Lazima waulize hivyo vitu.
Sasa ndio wanakutana na kivuruge ambaye hataki ufanikiwe. Halo? Kwa waombea hata watu wa kijijini ulikotoka. Inawezekana ungekuwa umeteuliwa muda mrefu. Ila wakiendaga tu wanachoambiwa juu yako, huwa wanarudi wamevua viatu, wanakimbia vibaya mno. Yaani daraja la wami huwa hawalioni, wanatamani wapae wafike haraka, wafikishe taarifa kwamba yule hapana bwana. Si umewahi kuona mtu anateuliwa asubuhi, jioni anaondolewa, si ndio? Mtu chachu, chachu ya Mafarisayo ile inaitwa chachu. Mtu anaenda kuchachua, anaweka limao kwenye chai yenye sukari nyingi, saa hiyo hiyo inakuwa chachu. Simama kwa miguu yako bwana, nisikuchoshe. Simama, nimesema jamani, muda umeisha, neno halijaisha. Praise team, sogeni hapa mara moja, tupate dakika 5 hata za kumuomba Mungu juu ya malango yetu ambayo yako. Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe. Imbeni wimbo wa praise team.
Fungua malango ya mbingu, inyeshe,
Ninasikia sauti ya mvua inanyesha kwenye maisha ya mtu mmoja kwenye ibada hii. Ndiyo Bwana.
Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe. Bwana fungua
Inyeshe, inyeshe.
Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo. Umesema na moyo wangu, umesema na maisha yangu, tena umesema neno lako kwa lugha nyepesi ambayo nimeielewa, ya kwamba uko mlango mkubwa sana niliyofunguliwa, mlango wa neema, mlango wa mema, mlango wa fursa, mlango wa mafanikio kwenye maisha yangu, lakini wako wengi waliosimama kwenye huo mlango wanaonipinga. Yesu, ninaomba kila upinzani ninaokutana nao, watu waliojiandaa kunipinga kwenye mlango mkubwa utakaonifungulia, ninaomba leo, ninaomba leo unisaidie Bwana, unisimamie Bwana, tangulia mbele yangu, tangulia kwenye mlango wangu. Yesu, uliyetangulia kwenye mlango wa yule mwanamke wa Naini aliyefiwa na kijana wake, ukatangulia langoni, nitangulie na mimi Bwana kwenye hilo lango langu la baraka linalopitisha mema yangu, asiwepo mtu yoyote wa kuyazuia hayo mema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maadui waliojipanga, marafiki waliojipanga, ndugu waliojipanga, oh, kwenye huo mlango ninaomba rehema zako, ninaomba msaada wako, utangulie Bwana wangu, utangulie Mungu wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaombea kibali changu, hayo malango ya kibali yawe wazi daima, malango ya neema kwenye biashara yangu yawe wazi daima, malango ya neema kwenye uzao wangu yawe wazi daima, malango ya mema kwenye huduma ulionipa yawe wazi daima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mema ulioniahidia yanifuate Bwana, kama wewe ulivyosema kwenye Zaburi ya 23, umesema hakika wema na fadhili vitanifuata siku zote za maisha yangu. Ninatangaza huo wema na fadhili zako vinifuate Bwana, vinifuate Bwana, vinifuate Bwana. Haya, jiombee kwa maneno machache, mwambie Bwana, mwambie huo mlango wa neema utakaofunguliwa uwe wazi. Mwambie Bwana huo mlango wa neema, mwambie Bwana huo mlango wa neema. Kila mtu ana mlango wake wa neema, usimwangalie jirani, ombea mlango wako wa neema, ombea mlango wako wa neema, huo uliofunguliwa uwe wazi, uwe wazi, uwe wazi daima. Oh, wapinzani waliosimama kwenye mlango wako wakuachie, wakuachie. Lango la ndoa ambalo limefunguliwa na lina upinzani liachiwe. Lango la uchumi lililofunguliwa lililobeba upinzani likuachie. Lango la ndoa, lango la baraka, lango la kazini, kuinuliwa na kupandishwa nafasi lililofunguliwa. Oh, maadui waliosimama kwenye hilo lango wakuachie, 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 waachie, waachie. Mwambie Bwana asogee mbele yako kama jemedari wa vita, ndio. Mtumie Bwana kama jemedari wa vita, ndio. Mtumie Bwana kama Bwana wa majeshi, ndio. Yeye alisema ni jemedari wa vita, tena yeye ni Bwana wa majeshi. Mwambie tangulia mbele yangu, mwambie Bwana tangulia mbele yangu. Alisema atapasawazisha mahali palipoparuza, alisema atapasawazisha, ndio. Mwambie Bwana, ndio. Mwambie yeye ni jemedari wa vita, mwambie hautaogopa chochote. Roho ya hofu, pambana na hiyo roho ya hofu, pambana na roho ya hofu, ndio. Huyo mtekaji ambaye anasubiri saa ya kufanikiwa kwako, huyo mtekaji nyara anayesubiri saa ya kufanikiwa kwako, mwambie hautasimama, mwambie hautasimama, mwambie hautasimama kwenye malango yangu, mwambie tena hautasimama, mwambie adui hautasimama kwenye malango yangu, mwambie malango yangu yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana na usiku. Kila makufuri yaliyowekwa kwenye hayo malango yanafunguliwa, yanafunguliwa, ndio. Hayo malango, hayo malango yanafunguliwa, ndio. Malango ya kuinuliwa kwako yanafunguliwa. Mwaka wa 2026 ni malango yako kuinuliwa, ndio, ndio, ni zamu yako, ndio. Pambana, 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 ndio, pambana, ndio, pambana, ndio. Malango ya madeni yaliyofunguliwa, mwambie Bwana yafungwe, mwambie Bwana yafungwe, na kisha kufungwa, mwambie Bwana asimame kwenye hayo malango, kama yule mwanamke aliyefiwa alikuwa na madeni akaenda madhabahuni akaomba na Mungu akamsikia, na huo mlango wa madeni ukafungwa. Mwambie Bwana huo mlango wa madeni hautafunguliwa juu yangu tena. Mwambie kwenye hii biashara roho ya madeni inaondoka, roho ya madeni inaondoka. Oh, kwenye huo mradi ulio nao roho ya madeni inaondoka, ndio. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Oh, Bwana yupo tayari kukuweka huru, ndio. Kila kifungo kilichokukamata, kila minyororo iliyokamata malango yako inaachia, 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 ndio. Hiyo minyororo inaachia, ndio. Hiyo minyororo inaachia, ndio. Makomeo ya milango
Yanaachia ndio. Hayo mapingo ya chuma kwenye milango yanaachia ndio, yanaachia ndio, yanaachia ndio. Hayo malango yanaachiwa, yanakuwa wazi ndio, yanakuwa wazi ndio, yanakuwa wazi ndio. Huo mlango mkubwa wenye kufaa sana unafunguliwa kwenye maisha yako, unafunguliwa kwenye maisha yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, maana umetuambia kwamba liko lango moja liko wazi. Inawezekana milango tuliyopita ina maadui wengi. Ninaomba utuonyeshe huo mlango mmoja ulio wazi. Na wewe umesema wote waingiao watapata nafasi kwenye huo mlango wa rehema, mlango wa neema. Kila mtu anayeingia umesema anakuwa na uzima tele. Ninaomba huo mlango, e Bwana, walio wagonjwa wakipita wawe na uzima wao, wawe na afya yao. Ninaomba huo mlango, wale wenye umaskini wakipita ugeuze umaskini wao, e Bwana. Wale wenye shida mbalimbali, e Bwana, wanapopita kwenye huo mlango, oh, huo mlango ubebe neema yako, e Bwana. Wale wenye huzuni wakipita kwenye huo mlango, uwe faraja yao Bwana, uwe faraja yao Bwana. Hao watu ambao wana tabu na dhiki mbalimbali, hao watu ambao wana vita maofisini mwao, wakipita huo mlango wao wana neema. Huo mlango watoto kwenye familia zetu wakipita, oh, wabebe neema yako Yesu, katika jina la Yesu. Baba, utubariki sisi na sadaka tulizokuja nazo mbele yako. Na Bwana, ziwe ni sadaka za mema na kuepushwa na mabaya, na zikawe sadaka za mlango wa baraka ambao Mungu anataka kutufungulia kwenye maisha yetu. Nasi neno hili ambalo umelituma kwetu siku ya leo likakuzalie matunda, wala lisiwe bure, ili kama kuna milango ambayo adui alikuwa ameizuia na kuifunga kwenye maisha yetu, Baba ukaifungue. Bariki dhabihu na sadaka ambazo tumesogea nazo kwenye madhabahu yako jioni ya leo, na ukatutume Bwana tuitende kazi yako, na ukazidi kutubariki katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, tumeomba na kuamini, amen. Na wote tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Pigie Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Cha mwisho, si kwa umuhimu, ninamshukuru lango langu mzee Mshiu kunileta Boko. Yeye ndo aliyenitaja akasema huyu anatufaa jamani, nikafika hapa. Mpigieni Mungu makofi kwa ajili yake. Ninakushukuru sana baba, Mungu akubariki sana, umefanyika neema. Kama kuna mtu anapona, basi wewe ukapokea mara elfu zaidi, kwa sababu ulinitaja vizuri. Haukusema mfupi, au kusema hajui kuvaa vizuri. Saa zile nilikuwa sijui kweli, lakini saa hizi natokelezea kidogo. Ulisema Bwana anatufaa, au kutaja madhaifu yangu. Wewe ni mtu wa maana sana. Mungu atubariki sana, na tutoe sadaka. Tukutane kesho asubuhi kwenye ibada ya asubuhi. Leo mvua ilituzuia, lakini tunamuomba kesho Mungu hali ya hewa iwe safi. Tukutane kwenye ibada ile ya asubuhi na somo letu la uchumi. Mungu awabariki. Karibu praise team kwa ajili ya nyimbo.
Shukuruni Bwana.